Asante. Labda sasa jambo ya mwisho, kwa sababu ile kiwango inaenda ni kiwango ya juu sana, au nikiwaita sitaweza kusema tena. Watu wangu wa Nairobi, mimi nawaomba tusimame pamoja. Mimi I will be strong for you, but you also be strong. Sawa sawa. On Friday nilipigiwa nikaambiwa, "We Sakaja, ukijiuzulu uache kusimama kiti ya gavana, hii mambo yote unasikia tutaachana nayo." Mnakubali nijiuzulu ama niendelee kupigana? Niendelee? Wacha nione kwa mikono wale wanasema niendelee. Asante. Na mimi nawaambia hata hiyo vitisho ya kunishika siogopi, kwa sababu najua kila kitu iko sawa na kuna Mungu mbinguni. Makaratasi ziko sawa, nimesoma vizuri, nimeenda shule na nimehudumia watu wa Nairobi, so sitatishwa. Hata ile wanasema ati Monday wanishike, hata Friday nikajipeleka mwenyewe, nikasema si ndio mimi. Mnanitukana kwa magazeti na nikija hamna kesi dhidi yangu. Na ile mtego wameweka tumeuona, haitatufunga. Tutasimama na tutahudumia watu wetu wa Nairobi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa nitamuita Senator Wetangula ambaye atazungumza haraka na muite Musalia ambaye ataita Rigathi ili tumalize. Nawashukuru, Mungu awabariki. Thank you very much. Alafu pia tulikuwa tumezungumza na mheshimiwa wenu, mnajua alikuwa hapa last Sunday, si ni kweli? Amepata jambo kidogo na alimweleza Bishop Mwai ya kwamba hatakuwa, lakini nawaomba msimame na mheshimiwa Mwafrika, sawa sawa. Huyo ndio mheshimiwa ambaye anaingia katika kiti ya Roysambu, ni mcha Mungu, ni ndugu yetu na atawashikilia kama watu wa Roysambu constituency. Asante sana. Tumkaribishe Weta.